Kindoki, inawezekana wewe ni miongoni mwa wale wengine ambao waliamini ipo siku Young Africans itafungwa kwa sababu ndio matokeo ya mpira wa miguu. Ulifikiria kwamba ingeishia hapa kwenye 49?
Actually huwezi ukafikiria kwamba ingeishia kwenye 49 kwa sababu mimi naamini timu yangu inapoenda uwanjani na kwenda kupambana iweze kupata matokeo. Lakini kwenye football lolote inaweza katokea. Niliamini kwamba kuna siku tungeweza kupoteza na unbeaten ingeweza kuvunjika. Kwa hiyo imani yangu ilikuwa kuna siku, lakini kumbe siku yenyewe ndio ilikuwa na dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo to me naona it's a football. Unajua watani zetu wanaichukulia, sio tu watani peke yake, mpaka waandishi wa habari wanaichukulia unbeaten kama yani kama ni kitu ambacho kinatakiwa yani sioni sababu ya watu kuizungumzia sana, kwa sababu tumekwisha vunja rekodi, tumeshamfikia Arsenal. Yani ile ilikuwa inatosha.
Nyie na Arsenal.
Sisi na Arsenal.
Chungu kimoja.
Sasa tena ukiniambia unicheke ulifanya nini, inakuwa isaidii kwa sababu tayari rekodi iko pale. Si umenielewa eh? Mwingine kama anaweza na yeye afanye. Lakini ukiangalia ni timu gani inaweza hapa jamani? Timu zenyewe si unaziona, mfano wa watani zetu wanaweza. Wao wenyewe tu beki zao zinakatika kama umeme wa TANESCO ndugu yangu.
Sana. Na wenyewe walikuwa wanaulizana hivi kuna timu kweli ya kuja kumfunga Yanga? Walikuwa wanaulizana, hawakuamini.
Walikuwa wanaulizana hata Ihefu wenyewe hawaamini. Hivi Ihefu angeikutanga ndio inaanza labda mechi ya kwanza au ya pili, wangewafunga? Wasingetoboa. Lakini kiuhalisia kwamba ni uchovu wa mwili, akili iko tayari napeleka maelekezo kwenye mwili, mwili kuna maeneo inakataa. Kwa hiyo mazingira kama hayo yapo. Kwa sasa hivi sisi na Arsenal tunaweza tukaongea lugha moja tukaelewana.
Mnazungumza, mnaelewana.
Lakini haya Ihefu sio nini?
Hakuna lolote.
Sasa unajua, ngoja nikwambie, Ihefu ana tofauti gani na nyoka ambaye anamgonga tembo lakini hawezi kummeza?
Hawezi kumeza. Kwa hiyo yeye anagoga lakini shughuli hamna.
Unamgonga tembo afu huwezi kummeza. Kwa hiyo ni kama unajisumbua. Lakini kiuhalisia tunasema tunawapongeza kwa namna ambavyo wamecheza, wametumia yale madhaifu ambayo sisi tumeyaonesha uwanjani, wameweza kupata matokeo. Lakini wajue kwamba sio ubora ndio uliowapa matokeo, isipokuwa wakubaliane na mimi kwamba kuna kiwango fulani cha uchovu ndio kimepelekea sisi kucheza kidogo, na wao wakaingia katika mfumo ambapo mbinu zao zikaweza kutuzidi sehemu fulani wakapata matokeo, lakini kiuhalisia sio kwamba ni bora.
Shika.
Yani Ihefu leo hii nashangaa hata mashabiki wa watani zetu tu wanashangilia, yani wanamshangilia, yani Ihefu ni bora kuliko nyinyi.
Wanawapongeza Ihefu. Yaani wale wa sasa hivi wanasema kwamba yani nyie mmeshikote huko, mmeng'ang'ana, mmeenda na timu inayoshika huku chini kabisa.
Sio kitu chepesi kuwa na unbeaten ya mechi 49 mfululizo pasipo kufungwa. Sio kitu cha kawaida na wala sio kitu chepesi tena kwenye nchi ambayo ina klabu ambayo tunaamini pia ni kubwa, ina vilabu vingine vinachipukia ni vigumu, kwenye nchi ambayo hata ukiangalia baadhi ya miundombinu sio rafiki, lakini bado timu inaenda inapambana kwa misimu miwili mfululizo ndo hatimaye inapoteza mechi moja tena moja, na bado inaongoza ligi na bado ina kiporo. Kwa hiyo sidhani kama ni sehemu ya kucheka, lakini wanatakiwa watupongeze kwa namna moja, au labda kama wanacheka mdomoni afu moyoni wanatupongeza, hapo ni sawa, lakini kiuhalisia sio kitu cha kawaida. Hata dunia imestuka kidogo. Unajua kwa mazingira ambayo sisi tumepitia, wangepitia wenzetu na uhakika saizi wangekuwa labda hata wapo kwenye mkia kule. Sisi tumecheza mechi mfululizo. Cheza na Club Africain, tulivyorudi tukaambiwa tunaenda Mwanza tukakipiga, tukarudi tukaenda tena Singida tukakipiga, tumeenda Mbeya tumekipiga, si umeelewa? Kwa hiyo unajikuta hata ingekuwa wewe unaenda tu kufanya kazi tu ya kawaida, sio kucheza mpira, ungechoshwa naweza na safari au ungechoshwa na hiyo kazi yenyewe unaenda kuifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuelewe kwenye mpira au kwenye science ya mpira wa miguu kuna neno inaitwa fatiki, na kuna aina mbili za fatiki. Kuna fatiki wanasema physical fatigue, lakini kuna mental fatigue. Kwa hiyo sisi kicho tu cost kwenye ile mechi ni physical fatigue, kwa maana miili haikuwa tayari kwa sababu imecheza muda mrefu mechi za mashindano makubwa, imerudi imecheza tena hapa bado mechi ngumu. Unaona fahamu sasa hivi kila timu kila mechi ni finali. Timu zote zinapocheza na klabu hizi mbili kubwa zinakuwa zinawekeza nguvu kubwa. Kwa hiyo kila mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo mwisho wa siku mwili unaenda unaenda unachoka, na unapoenda kwenye mechi kama hiyo ukikutana na mwalimu ambaye kidogo ana mbinu nzuri anaweza kukuunlock akakufunga. Bado ndio maana unaona timu yao kama ukiitazama Wao wanaamini kwamba msimu huu sio wetu, msimu huu labda wao wanaona ni watapoteza, si umeelewa? Kwa hiyo wakiingia they feel like they are inferior kwa timu nyingine yoyote. Kwa hiyo matokeo wanayopata ni yale ya kubahatisha bahatisha, leo anapata, kesho anapata.
Saizi ukiwauliza wanakuambia tusubiri dirisha dogo.
Dirisha dogo haitawasaidia kwa sababu timu haijengwi kwenye dirisha dogo, timu inajengwa kwenye dirisha kubwa. Dirisha dogo ni sehemu ambayo unapata wewe maboresho kidogo ili uweze, wakati wewe unaleta wachezaji wengi ili ufukuze wengi, inabidi upate tena muda wa kutengeneza ile timu.
Unaziba mapengo.
Watu huku tunaenda kuchukua ndoo. Kwa hiyo kama wanataka kujipanga wasubiri dirisha kubwa. Ligi ya msimu huu kiuhalisia imeisha. Nani atakayefunga Yanga sasa?
Imeishaje? Si hefu.
Sasa nani ana sisi ndio huyo.
Kashaishi hapo.
Sasa tunapata muda kidogo wa kupumzika, watu wanarudi wana gain energy. Hapa kila mtu akija kuchezea hapa tena safari nataka tukiwapiga mchana, nataka tuwapige na usiku. Yaani tunakuwa yani hatumalizi.
Mchana na usiku. Kwa nini, ina maana gani mchana na usiku?
Yaani kwamba timu si inakufunga, ikishakufunga sisi wengine tunakutokea ndotoni.
Ndio mlichoamua siku hizi mnatokea watu ndotoni. Kindoki. Ndio maana saizi wanaanza kusema kweli bwana, kama mnaweza msivae jezi nyeusi mechi hizi ngapi hapa mfululizo.
Hiyo ni imani tu. Jezi haichezi mpira brother. Mayele hata umpe jezi ya aina yoyote anakufunga tu. Unajua ni psychology. Football it's all about a psychology. Umeona eh? Na wanasema kuna kitu kinaitwa mind game kwenye mpira. Kwa hiyo unatengeneza zoni yako ya saikolojia kwamba unaona Waingereza saikolojia yao walioiweka kwamba ligi yao ni bora kuliko ligi yoyote.
Kabisa.
Lakini kiuhalisia hao Waingereza wakikutana na vilabu vya ligi zingine wanapotea. Lakini wao wameshatengeneza hiyo, it's a brand. Kwa hiyo sisi tumebrand. Sisi hiyo ni kazi yetu, kubrand kilichokuwa chetu. Chochote tunachoamua kubrand tuna brand. Sasa hivi ndo ukizungumzia Yanga ndio klabu ambayo nasema kwenye kila nyanja ndio bora. Umeelewa? Tumeweza kuibrand, tuna wachezaji wazuri, tuna management nzuri, mishahara kwa wakati, hakuna migogoro, hakuna migomo, umeelewa? Kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata mafanikio lazima yakukimbilie wewe. Kwa hiyo kwenye swala la jezi eti hilo ni watu tu walikuwa wana imani hivyo, lakini Yanga imechukua ubingwa msimu uliopita, yalikuwepo hayo. Inatokea haya.
Kwepo.
Kuna mengine sasa hivi sisi unajua kila mechi tunaenda tunatoa misaada na nini. Si umeelewa?
Haongei baraka.
Zile ndio baraka. Lakini kwenye upande ule wazungumzi, umeelewa, wanakukimbilia kwenye jezi. Siamini kwenye jezi. Simba amefungwa na jezi zote, jezi ya njano, jezi ya kijani, jezi nyeusi, zote tumemshona. Si umeelewa?
Kwa hana pa kujitetea.
Hana cha kujitetea. Sasa kwa mfano Simba anacheka, anachekea nini? Wewe mtu tangu 2019, eh? Tangu 2019, yani mara mwisho Simba anaifunga Yanga mwendo kasi Dar es Salaam haipo kaka.
Kwenye ligi hapo. Ilikuwa bado. Ilikuwa shughuli hamna.
Alafu wewe leo unacheka, unacheka nini? Unamcheka mtu ambaye hata kifungo bado anaongoza ligi, unacheka nini?
Na bado ana mchezo mmoja mkononi.
Unacheka mtu ambaye tangu Nabi aje hapa umemfunga kwenye FA tu. Sasa does it make any sense?
Tena mechi za mwanzoni kabisa.
Hai make sense. Watulie, watengeneze timu yao, wafanye kwanza uchaguzi, maana hawataki kufanya uchaguzi.
Si Januari.
Hawawezi kufanya uchaguzi pale. Hawawezi, watapigana bakola, hawawezi, mimi nakwambia.
Bana wewe.
Labda mimi hawawezi mpaka tuchukue ubingwa au tuwapige goli nyingi.
Hawezi kufanya uchaguzi.
Na hii ni muombe rais. Hii ni muombe Hersi.
President Hersi.
President Hersi. Hawa tutakutana nao mwezi wa pili huko. Eh? Hawa tunatakiwa tuwapige.
Sasa mwezi wa pili si mtakuwa tayari washapata uongozi mpya.
Hawa.
Kwa hiyo unasema wewe mna Aziz Ki, mna Mayele, mna Faisal, alafu washikaji kama wanachonga hivi.
So una Azizi, una Mayele, una Faisal, una Diarra, una Bangala na wachezaji wengine wakina Kibwana Shomari, si umeelewa? Katikati pale una Aucho na nani. Sasa wewe mwisho wa siku unakutana na timu ambayo ukiitazama pre-season haijafanya pamoja, kocha mwenyewe hawajui wachezaji. Kwa nini tusiwapige goli nyingi? Yaani wana sababu gani tusiwapige nyingi? Lazima tuwapige nyingi. Beki zao zenyewe ndio hizo zinakatika kama umeme wa TANESCO.
Anakatika kama TANESCO.
Yaani huu ndio muda wa kuwapiga goli nyingi, sikufichi. Kwa hiyo tunamwomba president hawa watu washughulikie nyingi ili kilimilimi kile kiishe.
Wasichonge. Kiwatoke.
Kwa sababu tunawafunga kila siku hawakomi. Kila siku tunakupiga ukomi.
Wanasahau.
Watu wapige goli nyingi ili huyo mwenyekiti atakayemchagua kwanza apokewe na kipigo kikubwa. Lakini kingine pia ni washauri ndugu zangu wanakwenda kwenye uchaguzi. Hebu basi wachague hata angalau mwenyekiti atekeleta hata ushindani.
Januari hiyo.
Maana sasa hizi unajua hata ushindani wenyewe hamna.
Mwenyekiti wa ushindani, mwenyekiti gani huyo?
Mwenyekiti aje ambao hata walau kidogo na yeye anajimudu. Sasa mwenyekiti unamchagua mwenyekiti hata uwezo wa kununua vocha hana.
Kwenye fedha.
Mwenyekiti anategemea wifi ya ofisi.
Mwenyekiti data anaenda kwa ofisini.
Sasa wote Wewe utaiweza Yanga, utaiweza wapi hiyo ndugu yangu eh? Yanga sasa hivi hadi mashabiki wanatembea na wifi, wewe mwenyekiti unategemea wifi ya ofisi. Kwa hiyo wachague kiongozi mzuri, kiongozi ambaye hategemei maisha yake kuendeshewa na klabu. Yeye anatakiwa yeye ndo aisaidie klabu iweze kufanyaje, kujiendesha. Sio yeye tena kiongozi anategemea ada ya mtoto kwenye klabu, bati zimeisha kwenye klabu, anataka naye ajenge nyumba hapo hapo. Sasa hapo timu haiwezi kusonga mbele.
Sasa wenye vitu wa namna hiyo si ndio nyinyi wapinzani mnawataka ili mwaboboe kweli kweli wenzenu.
Unajua lazima kidogo uwe na mpinzani ambaye na yeye kidogo ana ushindani. Sasa unakuwa na mpinzani wewe unampiga wewe tangu 2010 na ngapi hiyo nilokutajia. Unapiga wewe tu, unapiga wewe tu rafiki yangu. Sasa unafikiri sisi wenyewe tunawaonea huruma. Sababu mashabiki wao hawana furaha sasa hivi. Yaani kila ukitembea nao unaona kabisa kama watu ambao wamechanganyikiwa. Sasa lazima walete timu ambayo yenye ushindani. Hii kuwafunga funga kila siku, itafika kipindi sasa itaonekana kama ushindani upo Yanga na Azam, sio tena hawa watani zetu. Umeelewa? Na sisi tunapowafunga wao kuna namna ambavyo tukiwafunga kwanza nataka tuwafunge na wao waoneshe ushindani. Umeelewa? Ile kidogo na wewe unasema sasa unaenda kabisa unajua leo tunashinda.
Mechi iwe ngumu hivi.
Kwa sababu gani? Timu yao mbovu. Pre-season waliofanya hawapo, waliokuwepo hawajafanya pre-season, mwalimu alienda pre-season hayupo, aliokuwepo hajaenda pre-season, mwalimu aliosajili timu hayupo, aliokuwepo hajasajili.
Hayupo.
Sasa unaenda kukutana na Yanga imekamilika full package, full mkoko.
Kila kitu kiko vizuri.
Anakuachaje goli nyingi? Hebu engineer fanya mambo ya watu wafe goli nyingi, ongea na wachezaji wako waeleze Yanga tunataka goli nyingi sasa.
Kumpiga mtu za kutosha, mwaibishe.
Nataka tumpige mtu nyingi, Tumpige afu tumtokee usiku.
Watu watoke kwa Mkapa wanalia. Yaani mtu anaingia kwenye daladala baada akifika usingizini.
Yaani ushakuona mtu unamfunga afu unamtokea ndotoni yani. Anastuka.
Mna kampeni mbaya.
Sasa hili jinamizi hapo. Hamna kampeni, ni uwezo. Ukiwa na timu iliyokuwa bora, ukiwa na wachezaji wazuri, umeelewa, wachezaji ambao level yao ni kubwa. We imagine msimu ulioisha wachezaji almost waliokuwa bora wote wapo Yanga. Tuzo zote tulibeba sisi almost karibia zote. Tuzo tukihesabu tuzo moja moja za mwezi ndio tunazo nyingi. MVP upo kwetu, si umeelewa, kipa bora tunaye sisi. Haya, msimu huu tumetoa tena MVP wa timu zingine huko tumemleta hapa. Tuna kila kitu. Kwa nini tusikufunge goli nyingi? Kwa nini tusichukue ubingwa? Mimi naona watu wanajisumbua kuicheka Yanga ni sasa kama maskini anayemcheka tajiri. Unajisumbua tu. Kucheka kwako hakumaanishi kwamba yule ndo atafilisika.
Muondoi.
Afilisiki yule ana hela yake tu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hata wao wanavyocheka cheka hivi ni kama wanajitekenya na kucheka wenyewe.
Wana
Sisi tumefocus tuchukue ubingwa. Sawa? Msimu ulioisha tumechukua ubingwa, tumechukua vitu vingi. Msimu huu tumeanza, tumebeba ubingwa, si ndio? Tumebeba ngao ya jamii. Tumewafunga na wao. Tumetengeneza rekodi ya unbeaten. Sawa? Tumewafikia Arsenal. Manake tumeingia tena makundi na huko kwenye makundi na tufike mbali zaidi. Kwa hiyo sisi tunaenda na vitu ambavyo vinawezekanika na tunavifanya. Wao akili yao ipo kwenye kutucheka sisi. Sasa sisi kama unatusindikiza kwenye mafanikio. Umeelewa? Ndio maana nakueleza.
Sindikiza na macho.
Ehe, ndio maana nakwambia yani wao hawana tofauti kama vile ambavyo nimekwambia. Yani unavyowaona Simba sasa hivi ni kama umeme tu unavokatika TANESCO.
TANESCO. Mtu anaamka unaenda ofisini kwenda kwa kati watu umeme.
Hamna kitu pale.
Wanachofikiria wao kwa sasa ni kwamba mmeshaanza hiyo rekodi ya kufungwa, maana yake zipo mechi ambazo mtafungwa kiasi cha wao kuja kuwapita.
The issue is not to lose the game. The issue is to win kombe lile. Yes. Sisi tunacho focus yetu ni kuchukua kombe bwana. Kwani kuna ubingwa unbeaten? Hamna, hata Arsenal walifika wakauacha. Walipofika AFC
Kina AC Milan
wakina AC Milan wakafika 58 wakafungwa. So hamna ubingwa isipokuwa ile ni rekodi ambayo ukiiweka mwingine mpaka kuja kuifikia sio leo wala kesho. Kwa hiyo lazima na sisi tunapojiita mabingwa wa kihistoria lazima hizi historia tuwe nazo. Si umenielewa? Ndio maana tunafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo wao waendelee kutucheka, sisi tunaendelea kutengeneza rekodi. Wao wamake wao sasa wamekuwa kama mashabiki wa EF wa mkopo. Yaani EF ndo anawapa furaha Simba rafiki yangu. Hivi vitu ambavyo mimi sijavitarajia.
ya maajabu.
Mimi nilitegemea msimu huu Yanga anashinda huku, Simba anashinda huku, tunakimbizana hivi. Sasa wao mwanangu, trip moja shamba, trip moja gereji, trip moja hospitalini, sasa hiyo gari au
Bwana, tukiwa tunamalizia mechi inayofuata, mna hasira kweli kweli wananchi. Mnakwenda kumbukiza mtu ngapi inayokuja?
sio huyo. Focus yetu tunaangalia kwanza anayetufukuza yupoje. Anayetufukuza sasa hivi ni Azam, si ndio? Kwa hiyo tunapocheza tunamwangalia na mshindani wetu, sio Simba, ni Azam. Kwa hiyo Azam yuko vizuri msimu huu, Tunaamini anaweza kaleta ushindani sahihi. Kwa hiyo kila mechi inayokuja mbele yetu lazima tuitilie uzito, unaelewa eh? Tumeshajua kwamba kilichotutesa ni fatigue, kwa hiyo tunahitaji kidogo pumzike, hata ile load ya mazoezi ipunguke kidogo, ili mradi wachezaji waweze kuanza kugain energy. Mimi na uhakika kama tukiweka tu swala la quality uwanjani, hamna timu ya Tanzania inaweza ikaifunga Yanga tukileta ile quality. Lakini kwa sababu ni mpira wa miguu na ndani yake hawa wanaotumika ni binadamu, kuna namna wanaweza wakachoka na nini wakafanya makosa, lote inaweza likatokea. Lakini sisi tukienda kwenye hizo mechi zinazofuata, lengo la kwanza ni kufocus kwenye ushindi. Haya mambo ya goli ngapi, hayo mambo ni ya mganga wa kienyeji, mimi siwezi kuyafanya. Mimi ninachoangalia hapa ni ushindi. Umeelewa? Sitaki kuwa pweza, sitaki kuwa mtabiri. Ila nakuhakikishia kwamba tunakwenda kuwafunga atakaye kuja, kwa sababu hivi Yanga kweli, Yanga hii na wachezaji waliokuwa bora iruhusu kufungwa mara mbili, tupoteze mara mbili, ni kitu ambacho bana hata katika hali ya kawaida hakiwezekani. Ingawa kwenye football kipo, ila kwa sababu ya quality tuliokuwa nayo unaona kabisa haiwezekani.
Kwa hiyo haiwezekani.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo hao wanaokuja
Kwa hiyo kwa msimu huu inawezekana alobahatika ni Ihefu.
yani hao wanaokuja kama ratiba wataendelea kuziweka hivi, tunaweza ikatokea tena tukapatwa na uchovu kama haya maratiba yataendelea. Lakini kama wataelewa tulichokiongea ni football way, kwamba lazima kuwe na distance ya ratiba, upangaji wake na mechi ziweze kuachiana achiana, hawezi kutufunga waliobaki. Ndio maana nakwambia saizi anatakiwa tuwafunge afu tuwatokee na ndotoni.
Bwana Jimmy, nikushukuru sana bwana. Hili swala la kutokeana ndotoni hili tutakuja kulijadili tena kwa mara nyingine, tujue ni kwa namna gani wanatokewa ndotoni. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Asalamu alaikum.